Naam, kutoka Talent Online TV imekuwa ni kawaida yetu kukusogezea habari za michezo na burudani, na taarifa tu ambazo zimetufikia hivi punde kutoka klabu ya Simba Sport Club zinasema kuwa Simba wameweza kuachana na kocha wao, na taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa Simba inasomeka kama ifuatavyo. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sport Club Tanzania, taarifa inasomeka hivi: taarifa kwa umma. Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inawatangazia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Taarifa kwa umma. Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inawatangazia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba, ambapo tuliweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Selemani Matola ataikaimu nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale tutakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha Sven ataendelea kuwa familia ya Simba inamtakia kila laheri katika shughuli na maisha yake. Bwana, hiyo ndo taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa Simba Sport Club kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wa Simba Sport Club Tanzania. Nasi kama Talent Online TV, moja kati ya sehemu ambayo pia ni sehemu yako sahihi ya kupata taarifa za michezo na burudani, tukaona basi tukusogezee taarifa hiyo. Lakini pia taarifa hiyo wameitoa kupitia kwa lugha ya kigeni, yani lugha ya Kiingereza, ambayo inasomeka pia kama ifuatavyo. Anasema club statement: the board of directors of Simba Sport Club announced to its member and fans that we have parted away with our head coach Sven Vandenbroeck by mature consent. Simba Sport Club thanks coach Sven for the success achieved during his time with the club, where we won the Tanzania Premier League, the FA Cup, the Community Shield, and qualified for the group stage of the African Champions League. In light of this above, assistant coach Selemani Matola will hold the position vacated by Sven up until we announce a new person for role. We recognize that Sven will always be part of the Simba family. We wish him all the best in his future. And his future. Ilimaliza story ya taarifa hiyo kutoka pale kwenye uongozi wa Simba. Bwana, ni moja kati ya taarifa ambayo kwa jumla inashangaza, na kama taarifa tu inavyojieleza kuwa wamekubaliana na maamuzi yametoka kwa pande zote mbili. Basi nasi tukaamua kukusogezea kama ifuatavyo. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vya Talent Online TV, na hii ni Sport Hit. Kwaheri.